Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya dhidi ya usitishaji vita mapema na Urusi. Rais huyo wa Ukraine Bwana Zelensky ameonya dhidi ya utekelezaji wa usitishaji wa vita katika mzozo na Urusi bila kwanza kupata hakikisho la usalama. Katika mkutano wa kilele wa Ulaya huko Budapest, aliangazia hatari za usitishaji mapigano bila dhamana, akipendekeza inaweza kuongeza muda wa kukaa katika mapigano. Zelensky alionya dhidi ya namna ambavyo wengi wanafikiria ujio wa Donald Trump katika urais wa Marekani utamfanya yeye aachane na vita mapema. Hili haliwezekani. Rais huyo wa Ukraine Bwana Zelensky ametoa onyo kali dhidi ya kuanzisha usitishaji vita katika mzozo unaoendelea na Urusi bila kuhakikishiwa usalama wa Ukraine. Katika hotuba yake katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya uliofanyika mjini Budapest, amesisitiza hatari inayoweza kutokea kutokana na hatua kama hizo. Zelensky amesema kuwa usitishaji mapigano bila hakikisho thabiti la usalama unaweza kuweka mazingira ya kukaliwa kwa muda bila kukusudia. Alisisitiza kuwa bila ya ulinzi huu, dhana ya kusitisha mapigano itakuwa ni ya muda tu badala ya hatua ya kuelekea katika amani ya kudumu. Aidha, amesisitiza kwamba kupata dhamana ni muhimu kwa uhuru na uadilifu wa eneo la Kiukraine, akiwataka viongozi wa kimataifa kuwa waadilifu na uangalifu na kuweka mikakati katika mazungumzo yao ya kidiplomasia na Urusi. Hata hivyo, Volodymyr Zelensky anachokihitaji kwa wakati huu ni kuona mataifa mbalimbali yanamhakikishia usalama katika eneo lake. Wengi wanatafakari kwamba ujio wa Donald Trump kama rais wa Marekani ataweza kumaliza vita hivyo kama alivyosema mwenyewe katika moja ya hotuba zake wakati akiomba urais nchini Marekani, kwani aliulizwa juu ya namna atakavyomaliza vita hivyo. Licha ya kutosema ni namna gani atakavyomaliza vita hivyo, lakini uwezekano upo akisema ndani ya masaa 24 ataweza kuvimaliza vita hivyo kabisa. Hata hivyo, wengi wanamtafakari Bwana Volodymyr Zelensky kama mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine atakuwa amekosa msaada, amekuwa amekosa mtu wa kuendelea na kumsaidia, ingawa kuna mataifa mengine ya magharibi ambayo yatatoa misaada katika kuhakikisha Ukraine inapata ushindi. Mwezi uliopita Volodymyr Zelensky alitoa hoja zake juu ya kumaliza vita hivyo. Moja kati ya hoja hizo ni kuunganishwa katika NATO, lakini hoja hii ilishindikana moja kwa moja, lakini pia kuomba ruhusa ya urushaji wa makombora kutoka Ukraine hadi Urusi, kadhalika na kuhakikishiwa juu ya usalama, hasa kutengeneza makombora ya nyuklia ili tu aweze kujiamini na kuweza kufanya makubwa katika ardhi hiyo ya Ukraine, hasa katika kipindi hiki cha vita baina yake na Urusi. Lakini kimsingi hoja zake zote hizi zilipanguliwa na wahusika, hasa Marekani pamoja na Uingereza. Lakini bado Joe Biden ambaye ndiye msaada wake mkuu uliosalia katika miezi miwili kabla ya ujio wa Donald Trump katika ikulu ya White House, amedai kwamba lazima apeleke fedha pamoja na silaha huko nchini Ukraine kabla hajaondoka madarakani. Na hivyo miezi miwili hii Joe Biden atacheza karata zake za mwisho katika kuisaidia Ukraine ambayo ipo katika hali ngumu. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwahi kudai kwamba nchi za kimagharibi zinaiogopa Urusi kutokana na kauli zake. Rais wa Urusi Vladimir Putin, baada ya kile kilichotajwa huenda Ukraine ikaruhusiwa kurusha makombora kutoka katika ardhi yake hadi nchini Urusi, alisema mataifa yoyote ambayo yatahusika na hili basi yatakiona cha mtema kuni, hasa katika kuwasha batani nyekundu, kwa maana kuruhusu nchi hiyo kutumia silaha za kinyuklia katika kufanya mashambulizi. Mtazamaji wa The World News, hili pia liliwagusa watu wa Ulaya, lakini pia wakatazama mwisho wa vita hivi itakuwaje, na ndicho kilichosababisha nchi hizo za Ulaya kuachana na hilo alilolitaka Volodymyr Zelensky la kuruhusiwa kutumia makombora ya ATACMS kutoka nchini Marekani na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu mengi katika ulimwengu.